Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa imekuwa gumzo katika nchi ya Tanzania na katika nchi ya Zambia, hususani katika mji wa Lusaka, ni kuhusiana na stori kubwa ambayo kwa sasa inamuhusisha mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C mwamba wa Lusaka kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba akitokea RS Berkane iliyopo nchini Morocco, ambapo taarifa rasmi zinasema kwamba mchezaji huyu hajaridhishwa na mazingira yaliyopo katika nchi ya Morocco, kwa sababu ukiangalia vyakula, ukiangalia mazingira, yani hali ya hewa, bila kusahau ushirikiano na wachezaji wenzake. Wachezaji wenzake wamekuwa wakimtenga. Hii ni kutokana na sababu ambazo zinaelezwa kwamba mchezaji huyu aliweza kusajiliwa kwa fedha kubwa. Kwa hiyo masuperstar wa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane wameweza kumwekea roho ngumu mchezaji Clatous Chota Chama kwa sababu wanaona kwamba ni mchezaji wa kawaida, kwa nini asajiliwe kwa fedha zote hizo, na wao ni mastaa wa RS Berkane. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike, Chama mara baada ya kuona vitu kama hivyo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, basi akaamua kuanzisha mchakato wa kuvunja mkataba na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Na mpaka sasa tunavyoongea ni 90% ambazo zinaonyesha mchezaji huyu tayari dili lake la kuvunja mkataba linaelekea ukingoni. Na ifahamike, katika siku za karibuni tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kutoka nchini Tanzania ikaelekea katika nchi ya Zambia kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo huo waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu kikosi cha Simba kikafanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS dhidi ya timu ya soka ya Red Arrow kutokea katika nchi ya Zambia, ifahamike wazazi wa Chama, yani baba mzazi na mama mzazi, waliweza kutembelea hoteli ambazo wachezaji wa Simba waliweza kufikia katika mji wa Lusaka uliopo Zambia. Tukisema mwamba wa Lusaka tunamaanisha Zambia, ndio sehemu ambayo mji huo wa Lusaka uliopo, ambapo ndipo Chama ana. Mara baada ya wazazi wa Chama kukutana na viongozi wa timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande wa mchezaji Chama kwa sasa yupo katika nchi ya Morocco ambapo anaitumikia klabu yake ya soka ya RS Berkane. Lakini kwa upande wa Chama naye mwenyewe ameweza kulizungumzia hilo na kusema kwamba ana furaha sana kuona familia yake, baba yake mzazi na mama yake mzazi kukutana na viongozi wa Simba Sports Club, akiamini kwamba Simba bado wataendelea kumpenda na wataendelea kumpenda kama walivyompenda mwanzoni na wako tayari tena kumpokea. Na kwa upande wa Chama aliweza kuwapigia baadhi ya viongozi wa Simba simu na kuwashukuru kwa hiko ambacho waliweza kukifanya. Na kwa upande wa Abbas Try Again, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba, yani mwenyekiti wa kurugenzi wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kuongelea hilo na kusema kwamba ndiyo Chama alimpigia simu, na Chama kumpigia kwake simu ni moja ya upendo ambao anauonyesha ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na taarifa rasmi zinasema kwamba mchezaji Chama ameweza kufunguka swala la watoto wake kutaka kutafutiwa shule katika moja ya shule kubwa zilizopo Tanzania. Kwa hiyo dili la Chama kujiunga na klabu ya soka ya Simba li tayari kukamilika, kwa sababu ukiangalia Chama kwa sasa ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuipa nguvu klabu ya soka ya Simba kwa pale ilipofikia, na tumeweza kuthibitisha hilo mara baada ya Abbas Try Again kusema kwamba kikosi cha Simba kwa sasa kimeweza kufika hatua ya makundi, na katika dirisha dogo watafanya maboresho ya usajili wa wachezaji ambao watakaokuwa wanahitaji, na Chama ndiye jina kubwa ambalo linatajwa, bila kumsahau Moses Phiri kutokea katika nchi ya Zambia ambaye kwa sasa anacheza Zanaco. Lakini ukiachana na hiyo ni kwamba mchezaji Chama mwenyewe ameweza kukiri kwamba anavutiwa sana na klabu ya soka ya Simba kutokana na upendo ambao aliweza kuonyeshwa mwanzoni, basi yu tayari kurejea Msimbazi katika dirisha dogo la usajili. Bwana, kwa hiki alichokisema Chama unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.